Kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo.
Uhali gani msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako popote pale ulipo, unapoendelea kuitegea sikio Radio Maria, karibu katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai. Kama ilivyokuwa ada, siku na muda kama huo, leo tunakuwa pamoja tukizungumza masuala mbalimbali yanayoenzi na kutetea uhai. Mwisho wa siku, jamii yetu ni jamii ambayo ina uenzi na kutetea uhai. Basi juma lililopita, msikilizaji wetu mpendwa, tulikuwa tukitazama na tukichambua katiba inayopendekezwa sura ile ya 5, lakini sehemu ya kwanza juu ya haki za binadamu. Tuliweza kuangalia kila binadamu, asema binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa, lakini kila binadamu anayo haki ya kuheshimiwa, kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake tangu kutungwa mimba hadi kifo chake cha kawaida. Ni ile sehemu ya 31 kipengele cha kwanza. Lakini pia juu ya haki ya kuishi tuliweza kuona kwamba kila mtu anayo haki ya kuishi tangu kutungwa mimba hadi kifo chake cha kawaida, na hivi basi na kupata hifadhi ya maisha yake katika familia, jamii na serikali. Basi hayo tuliongea, lakini pia tuliona haki ya kutokubaguliwa. Leo tukiwa tunaendelea na kuichambua katiba hii, sura hii ya 5 juu ya haki za binadamu, wajibu wa raia na jamii na mamlaka za nchi. Karibu tuweze kusafiri pamoja mwanzo hata mwisho wa kipindi. Pamoja nami wapo wana Pro Life wenzangu ambao nitawapatia nafasi ya kujitambulisha wao wenyewe, lakini mimi naitwa Happiness Mlewa, na mara baada ya kujitambulisha tutamkaribisha Roho Mtakatifu aweze kuandamana pamoja nasi na mwisho wa siku tuweze kuanza moja kwa moja safari yetu ya kipindi cha Pro Life. Ukurasa wetu wa Facebook uko wazi, mtandao wa Pushi karibu, utapata nafasi ya kupiga simu muda utakapowadia. Habari za wakati huu?
Nzuri.
Njema,
Karibuni.
Asante.
asante sana. Basi tunashukuru kwa kutukaribisha, nasi hapa studio tunapenda kuanza kipindi chetu kwa sala, na leo nimkaribishe dada Happiness Mlewa, yeye aweze kutuanzia sala, na ndugu yangu Mahiri atawasalimia wale wanaotusikiliza. Karibu dada Happy.
Asante. Kwa jina la Baba na la
Na la Mwana na
Na
Mwana na la Roho
Roho
Roho Mtakatifu, amina.
Mtakatifu. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa zawadi hii ya uhai. Tunasema asante kwa zawadi ya maisha ambayo umeendelea kutujalia. Tunakushukuru kwa wasaa huu ambao umetupatia tena kukutana pamoja kuzungumza masuala mbalimbali ya kuenzi na kutetea uhai tangu mimba na hata kifo cha kawaida. Tunakuomba basi kwa yale ambayo tutakwenda kuyazungumza yakaweze kuzaa matunda, na hivi jamii yetu ikaweze kuwa ni jamii ambayo inauenzi na kutetea uhai, na hata katiba hii ambayo inayopendekezwa basi ikaweze kuzingatia yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda. Basi tunaweka mikononi mwako yale yote ambayo tutakwenda kujadili kuanzia muda huu mpaka pale ambapo tutahitimisha, na pia tunaombea wasikilizaji wetu wakaweze kuchota haya ambayo tutakwenda kuyajadili na kuweza kuyafanyia kazi. Ni katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo ninaomba na kushukuru.
Amina.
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 Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Wapendwa wasikilizaji, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum mwana
Wa alaikum salam.
Mwana-kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Asanteni sana.
tunashukuru sana basi kwa salamu hiyo, lakini pia dada yetu tunakushukuru kwa sala. Tunawake Mwenyezi Mungu ametubariki na amekibariki kipindi chetu na kila mmoja anayekisikiliza na kunufaika nacho. Basi kama ulivyosema juma lililopita tulianza kuchambua katiba hii. Nilisema juma lililopita kwamba katiba hii tuiangalie kama alivyo tembo, na sisi tunamgusa huyu tembo, ama tumefumba macho au hatuoni, na kila mmoja anagusa sehemu yake. Kwa hiyo kila mmoja anaguswa na katiba hii kwa namna mbalimbali. Sisi watetezi uhai, katiba hii inatugusa hasa, sio kwa mengine hayatugusi, inatugusa sana, lakini tunaogopa kuwa wanasiasa. Tunagusa tu mambo yale yanayogusa uhai, ndoa na familia, Ndio maana tumeangalia kwenye katiba tukaona kwamba tunahusika sehemu ya kwanza juu ya haki za binadamu, na kama tulivyoanza juma lililopita kuchambua tukisema kwamba katiba inaandika kwamba watu wote ni sawa, na kama una happy ulivyo tangulia kusema, lakini kuna mambo kadhaa tunadhani tuweke mkazo. Tuliongea juma lililopita, lakini nadhani tuweke mkazo. Moja ni dhani ya kutobaguliwa. Tutaongea tena leo, lakini wanapozungumza usawa wa binadamu halafu unawaweka watu katika makundi makundi, ni jambo ambalo halipendezi sana, na bahati mbaya sana ama makundi mawili ama kundi moja maalum halijatamkwa, kundi la wanaume. Lakini nadhani pia katiba hii haigusi, haiongei kabisa kundi lile la wanadamu ambao bado hawajazaliwa. Sijui kama tumeongea, haiongei basi au kabisa, hiyo ni shida.
Na hilo haliongelewi, na unaweza hata utangulizi wake haupo kabisa.
Na mimi kwa sababu ya kasoro hii ya kutoainisha usawa wa binadamu huko katika nini, tulishawishika sisi wana pro-life kujaribu kuweka yale ambayo yanagusa kweli usawa wa binadamu. Maana tusi tukasema usawa katika rangi, kabila, tuzungumzie huko. Sisi kama tungeshiriki bunge la katiba na mchango wetu nadhani ungekuwa huu. Tunapozungumzia watu wote ni sawa, katiba yetu haisemi. Bahati mbaya sana katiba hii imeshindwa kuainisha inaposema binadamu wote ni sawa maana yake nini. Imesema tu kwamba kila mtu ana haki ya kuheshimiwa sawa, lakini usawa wa binadamu uko katika nini? Ndicho hicho sisi ambacho tunaona katiba hii imepungukiwa, na tutashauri labda kupitia kura maoni basi irudishwe ikaandikwe upya ili kuzingatia watupatie vipengele vinavyohusu usawa wa binadamu. Sisi nimesema kwamba sisi watetezi uhai kama tungealikwa, tuliomba kwa Bwana Mairi, tuliomba naomba sisi na sisi tuingie, basi nafasi ikawa labda hazitoshi, pengine wale watu 210 walikuwa wengine muhimu zaidi kuliko sisi.
Tuliomba na hatukupewa nafasi, hazitoshi.
Basi sisi kama watetezi uhai tungekuwa kwenye bunge lile la katiba, tungesema usawa wa binadamu katika maeneo haya: moja, wote tuna asili moja ya uwepo wetu, maana yake ubinadamu wetu unaotokana na uumbaji wa Mungu. Hilo moja. Wote tuna asili moja ya uwepo wetu.
Moja
Hakuna mtu aliyetoka sehemu nyingine, hakuna. Kama yupo basi atatuambia. La kwanza hilo. La pili, tungesema wote tumeishi tumboni mwa mama kwa kipindi cha awali cha uhai wetu. Katiba hii jambo hili halijagusa kabisa, kwamba wewe uliandika katiba, uliyechangia maneno yako, na sisi hapa tunaongea sasa kiasi fulani
mwanzo wetu,
mwanzo wetu wote sisi ulikuwa tumboni mwa mama, na huo ndio inaita usawa.
yaani hata wale wanaoanza kwenye chupa wale lazima waishi tumboni,
Lazima uwepeke tumboni.
waanzie tumboni. IVF lazima waanze tumboni, waishi tumboni.
Aha. Sawa sawa. Basi nashukuru umeongezea hilo, makasema mbona watu wanakulia kwenye maabara huko.
Yeah. Yes. Maabara ni zile mwanzo tule, lakini miezi 9 tumboni kwa mama.
Tumboni. Naam. Wote tumezaliwa utupu, mtanisamee kama neno hili ni gumu sabaya, lakini wote tumezaliwa utupu, maana yake hakuna hata mmoja kati yetu aliyezaliwa na mavazi. Nadhani hakuna atakayebisha eti jamani.
Hapana.
Kuna atakayebisha kweli?
Hamna. Hapana.
Okay.
Kwa kuna mtu anazaliwa na nguo zake? Hapana. Na hii ndio inatufanya tuwe sawa, sababu inafanya usawa. Kingine, wote tunawategemea wazazi wetu, yaani baba na mama, katika maisha ya awali ya kukua na ustawi wetu. Tunategemea ukarimu wao ambao ulitupatia tena kwa mapendo makubwa na huduma kubwa na huruma. Fikiria tu wakati ule tunapokuwa wadogo, mwangalie mama, mchukuze mama nyie, kama mnawaza siku hizi nyinyi mnajua mambo haya. Unalala katoto nge nge nge, lazima uamke. Yani huwezi kujifanya kwamba hujisikia, lazima uamke.
Lazima.
Kwa sababu mtoto analia nini? Na sababu hawezi kuongea, hawezi kujieleza. Sasa anaumwa au ana njaa, unampa titi akamwe maziwa, Ananyonya bado analia. Kuna shida gani? Kumbe uwepo wa mama, uwepo wa baba ni muhimu sana. Akizidi kulia usiku, basi mtafungua milango kwa hiari yenu, mwende hospitali. Sawa sawa, Kama mna gari mtachukua gari lenu, kama mna mtagonga kwa jirani. Kama jirani hamna, siku hizi kuna bodaboda nyingi sana, mtachukua bodaboda. Lakini lazima muende hospitali kumhudumia mtoto. Kwa hiyo kipindi hiki wote tunategemea wazazi wetu, baba na mama. Wote tuna mahitaji yale yale katika maisha yetu wote: chakula, mavazi na makazi.
Ndio.
Chakula, kama kuna binadamu anaishi bila kula nadhani hamna. Mavazi na makazi. Sasa of course tofauti hapa ni kwamba chakula cha namna gani sio hoja, lakini kwamba tunahitaji kula ili kuishi ni muhimu. Tunahitaji mavazi kufunika miili yetu ni muhimu, na baridi na wakati mwingine hata viatu pia ni sehemu ya mavazi, Miiba inatuchoma miguuni huku. Makazi, mahali pa kulala. Hata wale watu wa mwanzo kabisa wale walikuwa wanalala mapangoni, sio? Wa mwanzo kabisa walikuwa wanalala mapangoni.
Yeah.
Hata wale waliokuwa wanashoka nini nguo, nini manyasi humu, lakini walikuwa na mahali pa kulala. Biblia inasema hata ndege ana kiota chake.
Ndio.
Kingine tungesema wote tunahitaji kutambuliwa, kupendwa, kuthaminiwa na kulindwa. Unaweza kuongeza mengine kama unaweza, kibasi walau sisi tumesema kama watetezi wetu tusema kila mmoja anahitaji, yani ni hitaji la msingi kutambuliwa. Nipo Bwana Sylvester yupo, Bwana Hagamu yupo, Rose Grace yupo.
Yeah. Na kutoka lini kutambuliwa? Iainishe wazi kabisa.
Naam, kweli tulishasema kule mwanzoni. Ile ya kwanza ile 31 tulishasema kwamba unaposema kila mtu anaye haki ya kuheshimiwa tangu kutungwa mimba atambuliwe.
Ndio. Atambuliwe kutoka hapo. Natia msisitizo.
Sawa sawa. Na wote tuna mwisho mmoja, ili watu nawapenda sana kulisikia jambo hili. Maana watu wanataka kugombea urais mpaka dakika ya mwisho ya maisha yao.
Ndio.
Wote tuna mwisho mmoja, kufa jamani, kufa. Au hakupo? Kupo.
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 Na unajua Mungu wa ajabu aliposema na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, akaumba mtu mume mtu mke, akawaambia zaeni, akawabariki kwanza, Akawaambia zaeni mkaongezeke mkajaze nchi.
Aliwabariki kabla ya kuzaa.
Mwisho anatuambia uma vimbi wewe na mavumbini utarudi. Unaona?
Ndio.
Hakuna namna, hakuna namna, lazima mtafika siku ya kufa. Tunapaswa tu, masomo ya siku yanatuelekeza kujiandaa kiroho kila wakati. Basi tulitaka tuongee hayo mwanzoni hapa katika haki zile ambazo katiba haijasema. Unaposema watu wote ni sawa, maana yake nini? Sisi watetezi wa haki tungesema hayo. Kama watu wa katiba mheshimiwa nani yule, si mwenyekiti wetu nani yule anatusikia sasa, najua umeshakabidhi katiba ile, wewe kazi yako imekwisha, lakini basi kama unatusikia na sisi tungekuwa kundi kule Dodoma, nadhani ungetusikiliza na ungeweka hayo. Baada ya hapo basi twende ibara ile 31 tulimaliza na mbili tumaliza. Sasa twende ibara ya 33 inayohusu watu wote ni sawa na wanayo haki ya kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Ndugu Mahiri, karibu.
Ndio. Katika ibara hii ya 33 katiba pendekezwa inahusu haki ya kutobaguliwa, yani usawa sasa wa watu. Tunaposoma kwa makini ibara hii, haki ya kutobaguliwa, unagundua mara moja kwamba katiba yenyewe imevunja haki hiyo kwa kuweka dhana baguzi katika makundi ya watu na kila mmoja kuliandikia haki zake. Haki za wanawake ni tofauti na haki za watu wa makundi mengine. Hali kadhalika haki za watoto ni tofauti na haki za watu wenye ulemavu.
Ngoja kwanza, labda wengine watasema nyinyi hebu mnatoa wapi Grace, hebu tuletee hizo haki za wanawake. Tusomee haki za wanawake alafu soma haki za watu za watoto uone kama zinalingana. Sio sema watu wote ni sawa, tusibaguane.
Ndio.
Sisi tuone kwamba katiba hii ndio inabaguana, sio sisi. Hebu tusomee haki za wanawake. Haki za wanawake ziko, umezipata eh? Hebu wasomee.
Hii 33(1), haki ya kutobaguliwa. Watu wote ni sawa.
Nasema haki za wanawake ziko mbele kule, sio 50 na ngapi, sijui ile
Haki za wanawake
54.
54.
54.
54.
54, 54.
54.
Kila mwanamke ana haki ya 54.
Okay. Anasema kila mwanamke,
Tunataka sasa hizi Ibara ya 54.
Ibara hiyo ni ibara 54.
Tunataka hizo tulinganishe na haki za mtoto, tuone kama zinafanana.
anasema haki za wanawake. Kila mwanamke ana haki ya A, Kuheshimiwa, kuthaminiwa na kutambuliwa utu wake. B. Kulindwa dhidi ya ubaguzi, udhalilishaji, dhuluma, unyanyasaji, ukatili wa kijinsia na mila potofu. C. Kushiriki bila ya ubaguzi katika uchaguzi na ngazi zote za maamuzi. D. Kupata fursa na ujira sawa na wanaume katika kazi zenye sifa zinazofanana. E. Kulindwa ajira yake wakati wa ujauzito na pale anapojifungua. Na F. Kupata huduma bora ya afya ikiwemo afya ya uzazi salama na kumiliki mali.
Sasa hizo ni haki za wanawake.
Ndio.
Sasa ngoja nikusomee haki za wazee. Tusiende mbali, hapa chini hapa tu kuna haki za wazee.
Ndio, haki za wazee. Ndio.
Ndio.
Wanaandika, katiba inaandika, mamlaka ya nchi itaweka utaratibu utakaowezesha wazee kupata fursa ya, hapa sisi tena haki, anazungumzia juu ya fursa.
Ni fursa.
Unaona tofauti yake? Wanawake hao wana haki, ili wazee wanasema, wanaambiwa mamlaka ya nchi itaweka utaratibu utakaowezesha wazee kupata fursa ya kushiriki katika shughuli za kimaendeleo. Hii sio haki, hii ni fursa tu. Yaani mamlaka inatoa fursa. Kama mamlaka haijatoa fursa, maana yake basi wazee hawana tena kitu. Kushiriki katika shughuli za kimaendeleo ya jamii, halafu kuendesha maisha yake na kujiendeleza kulingana na uwezo wake, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi, kupata huduma za matibabu. Kule mmesema matibabu Akina mama mmesema huduma bora za afya.
Huduma bora ya
Huduma bora za afya ikiwemo afya ya uzazi salama.
Wazee hapa hamna Uzazi umekwisha.
Na udhari salama hiyo sasa inayo ina tafasiri nyingine.
Uzazi umekwisha. Wazee uzazi umekwisha.
Haya, hawa
Kulindwa dhidi ya unyonyaji, vitendo vya ukatili ikiwemo mateso na mauaji. Kuna wanawake mauaji hamna Kuwekewa miundombinu na mazingira bora yatakayowezesha kwenda wanakotaka na kutumia vyombo vya usafiri wa umma kwa gharama nafuu. Kule wanawake ipo hamna.
Hamna.
Kupata mahitaji ya msingi kutoka kwenye familia yake, jamii na inapobidi mamlaka ya nchi. Kule ipo hamna. Sasa utasemaje usawa? Na muendelee ndugu yangu.
Haya. Kwa hiyo tumeona sasa hayo makundi walivyoweka. Pia licha kadhalika haki za watoto ni tofauti na haki za watu wenye ulemavu. Na tukikubali dhana ya kwamba watu wote wana haki sawa, basi tukubali pia kuwa baadhi ya watu wana haki zaidi kuliko wengine. Rasimu hii ya katiba imeshindwa kabisa kuainisha huo usawa wa watu wote uko katika mambo gani. Ndiyo maana kila kundi lina haki zake.
Na sisi ndio maana tumewasaidia. Kama nyinyi mmeshinda, sisi tumesaidia wala kutoa hapa. Sasa kama wanatusikiliza tutashukuru Mungu.
Ili waziongeze hizo.
Ili waziongeze.
Kwa hiyo hata tafasiri sasa ya neno ubaguzi nalo shida Kama ilivyotolewa katika ibara ya 33 ile kifungu cha 6 inakubali kwamba kwa kuwagawa watu katika makundi na kuyapatia haki zao imetenda ubaguzi. Tafsiri inafasiri neno kubagua, maana yake ni kutimiza utashi, haki au mahitaji mengineyo kwa watu mbalimbali kwa kuzingatia utaifa wao, kabila, mahali walipotokea, maoni yao ya kisiasa, rangi, dini, jinsi, ulemavu au haki yao katika jamii, kwa namna ambavyo watu wa aina fulani wanatendewa au kuhesabiwa kuwa dhaifu au duni na kuwekewa vikwazo au masharti ya vipingamizi ambapo watu wa aina nyingine wanatendewa tofauti au wanapewa fursa au faida iliyo nje ya masharti au sifa za lazima.
Naam.
Kwa hiyo ndivyo ilivyofanya rasimu ya katiba hii, yaani wanaume kama kundi wamebaguliwa, kwani hatuoni popote ambapo wameandika haki zao. Wakati watu wote wanasadikiwa kuwa sawa na haki ya kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria, makundi yaliyotajwa katika rasimu ya katiba hii yana haki za ziada na yatakuwa na masilahi tofauti mbele ya sheria. Mathalan, iwapo Wanaume au wanawake wanatenda kosa moja na wote wanapelekwa mbele ya sheria, wanawake watakuwa na haki zaidi kuliko wanaume. Kwa mfano, katika ibara ya 55 kile kipengele cha B inayozungumza juu ya haki ya wanawake imesema wanawake wana haki ya kulindwa dhidi ya ubaguzi, udhalilishaji, dhuluma, unyanyasaji na ukatili kijinsia na mila potofu. Ikitokea siku moja mwanamke au mke akamtwanga makonde mwanaume au akamtwanga makonde mmewe, na shauri likapelekwa kwa mwanamume mahakimu au mwanamke, yani mke, kupatikana haki ya udhalilishaji au dhuluma au ukatili wa kijinsia, kwa sababu hakuna mahali panapotamka kuwa mwanamume au mume atakuwa na haki hiyo. Sidhani kama atatendewa haki, lakini kosa hilo likitendwa na mwanaume dhidi ya mwanamke, basi mwanaume huyo atakuwa matatani, kwani atahukumiwa kwa kumdhalilisha, kumwonea na kumfanyia ukatili mwanamke. Na kwa jinsi kifungu hiki kilivyoandikwa, inaonekana dhahiri kuwa wanaume wamehukumiwa na katiba hii kuwa ni wabaguzi, wadhalilishaji, wadhulumaji, wanyanyasaji, wakatili, waendekezaji wa mila potofu dhidi ya wanawake. Hili ni jambo la hatari sana linalopendekezwa na katiba hii. Ndiyo maana pale mwanzoni tulisema itafaa rasimu hii irejeshwe tena kwenye bunge maalum la katiba ili ifanyiwe kazi kwa umakini na akili pevu. Tutashauri wabunge hao kutoiandika katiba katika hali ya jaziba au ya ushabiki au ya kuyumbishwa na nadharia toka nje ya nchi yetu au makundi binafsi.
Asante sana. Asante sana.
Yeah.
Labda wapendwa ambao mnasikiliza, tunarudia tena huu mfano. Tumesema hapa kwamba wanawake wana haki, ile ibara ya 54 kipengele cha B, kipengele cha B inasema wanawake wana haki ya kulindwa dhidi ya ubaguzi, udhalilishaji, dhuluma, unyanyasaji, ukatili wa kijinsia na mila potofu. Sasa tunasema hivi, ikitokea siku moja mwanamke au mke, labda mke wako
Kakutwanga kweli mwanaume makonde. Na siku hizi wanatwanga.
We
Siku hizi wanawake wanaume wananyanyaswa nao vibaya sana.
haya basi, akamtwanga makonde mwanaume au mume wake, na shauri hilo huyo bwana likamuumiza, akalipeleka mahakamani. Mwanamke huyu hatapatikana na hatia ya udhalilishaji wala hatia ya dhuluma wala hatia ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu hakuna mahali inapotamka kuwa mwanaume ana haki hizo.
Ndio.
Hakuna mahali ilipoandikwa kwenye katiba kwamba mwanamume ana haki ya kutobaguliwa, kutonyanyaswa, haijaandikwa. Sasa mwanamke kaamka twanga mume wake, mume wake kasirika mahakamani, ukaenda kule kwa mujibu wa sheria za nchi na sheria mama, yani katiba, hakuna palipoandikwa kwamba mwanaume una haki ya kutodhalilishwa, kutonyanyaswa.
Ng'ata meno.
Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hizo, mahakama hii we set you free, go go go.
Werudi tu mwelewane. Kwamba rudi tu mwelewane nyumbani.
Mwende mkaelewane huko. Lakini sasa angalia sasa.
Nje ya mahakama.
Hebu wewe sasa mahiri, twanga mke wako bwana. Twanga mke wako tayari miaka kama 30 Ile sheria ile ya miaka 70 ngapi, 71 sijui miaka 30 jela.
Miaka 30 jela.
Inakuwa shida kweli.
Alafu sasa sijui anapata mke mume mwingine tena au
Hatujui. Basi tulikuwa tunaongea habari ya haki ya wanawake kwamba katiba hii imeweka watu katika mafungu mafungu na kila kundi lina haki zao.
mahakama
Na kwa sababu hii hata unaposema watu wote ni sawa haleti maana, kwa sababu kuna wengine wana haki za ziada kuliko ile minimum level ya haki sawa. Mahali pengine pia kuna swala la haki ya elimu. Hebu Grace, tushirikishe ibara hii ya 49 inayohusu haki ya elimu.
ndio.
Asante ndugu mwenyekiti. Haki ya elimu ibara ya 49. Ni vizuri rasimu ya katiba inayopendekezwa imetaja hitaji zuri la haki ya elimu. Hofu yetu hapa ni kuwa
Ngoja kwanza kabla niende kwenye hofu. Wakati nasoma, unajua sema hili, wakati nasoma nikasema hawa wanamaanisha haki ya elimu maana yake nini? Hawa wanamaanisha haki ya kwenda shule darasani kusoma?
Nafikiri ndio haki ya kwenda shuleni, kwamba kila mtoto anatakiwa aende shuleni.
Haki ya kwenda shule sio haki ya elimu, sababu elimu mtu anapata kwa namna mbalimbali. Kwa hakika tunao watu wengi ambao hawajaenda darasani na wana elimu kubwa sana. Sawa sawa. Labda sasa waseme, labda ndio sasa tumwambie Mheshimiwa Sita kwamba tukurudishie uandike badala ya haki ya elimu usema haki ya kuhudhuria shule, au nisema
Ndio ya kwenda shule.
ya kwenda shule sio haki ya elimu. Sio, kuna watu wamekufa mpaka wamekufa wana elimu nzuri mno. Wale mamajusi walisoma wapi? Wale elimu walisoma wapi? Kwa hiyo elimu hapo kuna mushkili. Sasa basi endelee, haidhuru kwa sasa, tukubali kwanza haidhuru, lakini kwa kweli tunatoa changamoto kwa
Haki hapa labda iandikwe haki ya kwenda ya kwenda darasani. Kwanza darasani kulingana na utaratibu uliowekwa nchi, kuanzia darasa la kwanza kwenda
haki ya kuingia na nchi. Sawa sawa, sio haki ya elimu. Naam,
sema hofu yetu hapa ni kuwa isije katiba ikaweka kipaumbele haki ya elimu dhidi ya haki ya kuishi, yaani uhai. Tunatoa tahadhari hii kutokana na sababu za uwazi kabisa kwamba imetokea na inaendelea kutokea. Watu wanaweka thamana kubwa kwenye mtoto kupata elimu, wakashindwa kuthamini uhai wa binadamu na afya yake. Mathalani, ni mambo ya kawaida sana watoto wa shule kutoa mimba kwa kisingizio cha hofu ya kukatisha masomo kama mimba itaendelea kukua hadi kujifungua. Hali kadhalika, wazazi wanahusika sana katika jambo hili. Wazazi wako radhi kuwapeleka mabinti zao kwa wauaji ili wakaue wajukuu zao ili binti aendelee na masomo. Sisi tunaona huo ni ukengeukaji wa fadhila ya Mungu aliyetoa uhai kwetu kama zawadi tu na kutokana na upendo wake. Vile vile imekuwa kawaida siku hizi wasichana kutumia vidhibiti mimba wanapoendelea na masomo kwa kuogopa kupata mimba. Kupata mimba sasa imekuwa dhambi kubwa kuliko dhambi ya kuzini. Lakini wasichana wanapotumia vidhibiti mimba wasisahau madhara makubwa yatokanayo na matumizi yake, kama vile uwezekano wa saratani ya matiti, upofu wa macho, magonjwa ya moyo, kuharibika mizunguko ya hedhi, uwezekano wa kuwa tasa siku za baadaye, kupotelewa na nidhamu maishani na uwezekano wa kupata magonjwa ya zinaa kwa kujihusisha katika vitendo vya ngono na wanaume wengi, na hivyo uwezekano wa kupata saratani ya shingo ya kizazi.
naam. Mweli, una cha kuongeza hapa?
Hapana, yani hiyo tu, yani mkazo umekuwa juu ya elimu na matokeo yake sasa huko huko ambako walitakiwa wafundishwe elimu iliyokuwa nzuri, wanafundishwa jinsi ya kuangamiza uhai ili wapate tu elimu dunia.
Ya elimu kuliko uhai. Naam. Naam. Na kwa bahati mbaya sana, labda hawafahamu, tafiti zinasema kwamba wasichana wanaojihusisha na ngono na matumizi ya vidhibiti mimba kabla katika umri mdogo, 25% yao wanakuwa tayari na saratani ya shingo ya kizazi kufikia miaka 25.
Ndio, hiyo 25.
Wasahau hilo.
Na wengi tu tunapambana nao, wengi tu, yani natisha sana.
Wengi tu. Sijui itakuwaje, na watu wanashangaa, siku hizi kuna saratani nyingi sana, nendeni Ocean Road pale na nini.
Hawataki kugusa kiini chake, kwamba kiini chake ni contraceptives na abortion, matumizi ya mimba na utoaji mimba. Hawataki kabisa kugusa mambo hayo.
Na wale wasambazaji wa hivi walishajitolea kujenga vituo vingine, yani kuhakikisha kwamba huduma ya kutibu saratani inakuwa kwenye hospitali zote za rufaa hapa nchini. Wako tayari kuchangia hiyo hospitali ya Mbeya, KCMC, kudhibiti.
Wako tayari kuchangia yeye, lakini hawako tayari kuchangia kudhibiti hiyo.
Wao watoe waharibu, lakini wasaidie, inakuwa shida.
Shida sana. Tuendelee na ibara ya 50, nadhani ndio itakuwa ibara yetu ya mwisho leo, kabla tujaruhusu wapendwa mnaosikiliza kuweza kushiriki nasi. Inahusu haki ya watoto. Ndio hiyo haki ya mtoto Grace, ibara ya 50.
Ndio.
Ndio
Haki ya watoto Hiyo nasema mtoto, watoto.
imesema haki ya mtoto,
Mtoto hapa imesema mtoto.
Mtoto, haki ya mtoto.
yani mtoto
Grace, hebu soma zile haki za mtoto tusikie kwanza.
Haki ya mtoto inasema kila mtoto ana haki ya A. Kupewa jina, uraia na kusajiliwa. B. Kutoa mawazo, kusikilizwa na kulindwa dhidi ya uonevu, ukatili, udhalilishaji, utumikishwaji na mila potofu. C. Kuwekewa mazingira bora ya kucheza na kupata elimu ya msingi. D. Kuhifadhiwa katika mazingira mazuri kwa walio katika ukinzani na sheria. E. Kupata lishe bora, huduma ya afya, makazi na mazingira yanayomjenga kimwili, kiakili na kimaadili. F. Kushiriki katika shughuli zinazolingana na umri alionao. G. Kupata malezi na ulinzi kutoka kwa wazazi, walezi, jamii au mamlaka ya nchi bila ya ubaguzi wowote. Kipengele cha pili inaendelea inasema itakuwa ni wajibu wa kila mzazi, mlezi, jamii na mamlaka ya nchi kuhakikisha kuwa watoto wanalelewa katika maadili stahiki kwa umri wao. Na cha tatu, kwa madhumuni ya ibara hii, mtoto maana yake ni mtu mwenye umri wa chini ya miaka 18.
Asante sana. Huyu ni mtoto mwenye umri wa miaka 18, na hizo ndizo haki zake ambazo ameandikiwa. Lakini
yule aliyezaliwa sio mtoto ambaye hajazaliwa.
ngoja kwanza, unaharakisha. Lakini ngoja kwanza kabla hujaenda kwanza tucheke pamoja, unajua.
Mtoto.
Lakini mawazo haya yanashangaza. Yanashangaza, ndio sasa nataka nini kwako. Hebu fikiria katika ibara ya 50B. Nisome B.
B. Kutoa mawazo, ni haki ya mtoto hiyo, kutoa mawazo, kusikilizwa na kulindwa dhidi ya uonevu, ukatili, udhalilishaji, utumikishwaji na mila potofu.
Kwamba tusiwape majina ya Kikristo bila shaka. Tunamfikiria mtoto aliyemo tumboni mwa mama. Sasa nasema ndio macho kushangaza.
Ndio.
Sasa tunamfikiria mtoto aliyemo tumboni mwa mama yake. Je, kweli ana haki ya kutoa mawazo? Yaani haki inamhusu?
Ndio maana nikasema hivi kweli hapa hii tafasiri hii haijafika mwisho.
Inamhusu? Anasema haki ya kusikilizwa. Kweli kweli tunamsikiliza huyu mtoto aliye ndani ya tumbo la mama? Au mtoto maanake mtoto anasema kila mtu aliye chini ya umri wa miaka
Nani?
Minane mpaka umri gani sasa?
18, lakini hawajasema inaanzia wapi. Inaanzia wapi? Hawajasema.
Inaweza kawa baada ya miaka 5.
Inaweza kuwa baada ya miaka 5 baada ya kuzaliwa. Mbona amesema tu kila mtu aliye chini ya umri wa miaka 5.
Kwamba
Unaweza kwa 18, unaweza kumaliza miaka 10.
huyu akaitwa infant.
Mwingine akitwa toddler. Yule toddler.
Toddler afu infant toddler afu sasa miaka kwa sababu hapa haijaanza mtoto huyu wa kusikilizwa.
Au child.
Hebu fikiria mtoto hata wa mwaka
Hata mwaka
Hata mwaka mmoja
utamsikilizaje?
wa wiki 2 eti mtoto amezaliwa leo, wiki 2 zijazo umwambie wewe mtoto una haki ya kusikilizwa.
mtu wa mawazo
Hata wa miaka 2 utamsikilizaje sasa?
Hata miaka 2. Labda kidogo afadhali yule kidogo.
kanaongea
Wala
Sawa, kanaongea, umwambia basi unajua haki zako, una haki za kusikilizwa, niambie sasa.
Hata kama akiongea, je, mtamsikiliza?
Utamsikia ana mawazo ya kutoa mpaka umsikilize.
wazo yake, naomba uji.
Mwisho wa siku ataambiwa wewe naye umezidi.
Naomba nyonyo baba.
Sawa sawa. Na tunasema ni kweli mtoto aliye tumboni ana haki ya kulindwa dhidi ya uonevu, Ukatili, udhalilishwaji dhidi ya kukatwakatwa na vyuma na mikasi ya watoaji mimba, kuuawa kwa kemikali za uzazi wa mpango, kufanywa wagonjwa na vidonge vya majira na kemikali nyingine. Hao wanapotendewa hayo, nani anawasikiliza? Nani anawalinda? Si uonevu?
Ni
Unamjia mtu misoprostol ili muue, si umuonei?
eti. Alafu unamhamasisha kwenda kutumia hivyo, unaenda unamfanyia ukatili, alafu huku umeandika kwamba haki ya kulindwa.
Haki ya kulindwa, maana yake nini?
Sasa ulinzi wenyewe ndio huo.
Lakini sidhani kwamba ni kweli mtoto huyu alindwe dhidi ya kutumikishwa na mila potofu katika umri wake, kwa kwani umri wake haujafika. Hata watoto waliozaliwa haki yao ya kimsingi ni kupata malezi bora kutoka kwa wazazi wao badala ya kuandikia haki ya kutoa mawazo na kusikilizwa. Mazungumzo kati ya watoto na wazazi wao ni ya asili, hayahitaji kuandikiwa katiba, kuandikwa katika katiba. Ni sawasawa na mtu unapata haja unakwenda chooni, unaandika kwenye katiba mambo haya? Au kule chakula unalia, yani kusikilizwa, yani ile dialogue kati ya mtoto na mzazi ni natural, very very natural.
Ana haki ya kula.
Mbona hawasemi haki ya kusikilizana kati ya mke na mume? Mbona hawajaandika? Mahiri natural.
Hiyo ni natural, lazima wasikilizane, wanatakiwa ishi kwa masikizano.
Kwa hali kadhalika kati ya wazazi na watoto na wazazi na watoto ni natural. Huhitaji kuandika kwenye katiba. Yaani kama unataka kuandika upuuzi huu, basi utaandika Bwana Hagamu, wewe una haki ya kumsikiliza mke wako anapoongea. Unaona? Ni upuuzi. Mambo mengine unaandika si kama yalifikiriwa kutosha. Watoto wana, sasa tunasema sisi watoto wana haki ya kusikiliza maonyo, makaripio na hata adhabu kutoka kwa wazazi kwa lengo la kuwajengea mazingira mazuri ya makuzi kiakili, kijamii na kiimani. Mila potofu zilizoandikwa katika rasimu ya katiba yafaa ziainishwe ni zipi hizo, la sivyo isije ikawa mila zetu njema zilizotujengea utu tangu vizazi hadi vizazi zikaonekana potofu kwa sababu watu fulani wa nje wanasema hivyo kwa vigezo vya mila zao mfilisi.
Zipi?
Nipe mfano mmoja mdogo sana. Mmoja mdogo sana, ukeketaji.
Ndio.
Si mila potofu?
Ndio.
Yaani katika mila ambazo akina mama Wakuria wanapigania, ukeketaji mbaya mbaya, ni kweli kabisa.
Mila potofu.
Na hakuna naye kata kwamba ukeketaji si mbaya, ni mbaya kweli ukeketaji. Kukata sehemu ya viungo cha mwanamke ni mbaya sana. Kweli kweli, tunakubaliana wote.
Ndio. Hiyo sana.
Lakini je, kufunga kizazi, ukati viungo vya uzazi?
Hiyo sio mila, hiyo mila ya kisasa.
Hii mbona inapigania kwamba ni haki?
Civilized.
Hii mila endelevu.
Mila ya
Wakati mwingine vitu vinafanyika bila kutafakari.
alafu ukimkataza mtoto zinaa, hiyo mila mbaya.
Mila ambaye kumpa kondomu afanye zina vizuri.
Mila nzuri ni kumpa kondomu.
Mambo gani hayo?
Hiyo eti ndio mila nzuri hiyo.
Vikundi vilivyopandikiza haki hizi za watoto vimechota mawazo ya watu wa Magharibi ambao baada ya kuwaharibu watoto wao kimaadili kwa njia ya elimu ya ngono, sasa wamepondeka moyo na kuwaruhusu watoto wao kuamua na kutenda watakavyo. Hata wazungu wanaosema tusikize watoto hivi, wao wanapoburuza watoto wao kwenye matoroli kwenye supermarket, watoto wanalalamika, wanawasikiliza watoto pruru kwenye matroli, yani pruru, unaenda supermarket unadhani fashion. Wanaweza kufanya maamuzi bila idhini ya wazazi, wanaweza kutumia vitu mimba bila ridhaa ya wazazi, wanajiingiza katika vitendo vya ngono katika umri mdogo bila ridhaa ya wazazi. Ndio maana rasimu ya katiba bila aibu inaandika eti watoto wana haki ya kusikilizwa. Kwa maneno mengine, rasimu ya katiba inayopendekezwa inajenga mazingira ya watoto kuasi dhidi ya malezi bora ya wazazi wao, na hayo yamo katika rasimu ya uzazi salama ya mwaka 2012. Ni mwaka mwishoni kumtasoma baadaye.
Ndio.
Sehemu ya 4 inayozungumza juu ya afya ya ujinsia na afya ya kizazi kwa watoto. Tupate nafasi tutaongea. Tunapenda tumalizie sisi haraka haraka, naona muda tunakwenda mno. Tunapenda katika katiba imtambue mtoto ambaye bado hajazaliwa, yaani aliyemo katika tumbo la mama, Na kuainisha haki zake. Na mimi nataka nimpe na mimi namuundia kundi kundi. Kuna kundi la watoto hatujui unaanzia lini, ila chini ya miaka 18 hatujui unaanzia lini. Lakini huyo ndio ndani ya tumbo la mama hawamtaje. Sasa sisi wana pro-life tunataka kumwekea kundi, la sivyo watoto hawa wataendelea kuuawa kwa njia ya utoaji mimba kama vile sio watoto wetu na watoto wa taifa hili. Haki ya kupewa jina ni pamoja na huyu Nabii Isaya anasema, nalikuita kwa jina toka ukingali tumboni mwa mama yako.
Ndio.
Unanielewa eh? Sasa ndio hiyo. Kwa mfano sisi watetezi uhai tungepata nafasi ya kushiriki bunge la katiba, tungeorodhesha baadhi ya haki za mtoto aliyemo tumboni kama: moja, haki ya kupokelewa na baba na mama wakati wa kutungwa mimba, au sio?
Yes. Ndio.
Ya pili, haki ya kuishi. Ya tatu, haki ya kupendwa. Akiwa asije kaitwa sikujua, sikuzani,
Sikudhani. Na azaliwe kwa matarajio. Yaani kabisa watu wanajua, sio kwamba sikudhani sikujua.
Kwamba wewe tendo la ndoa limetokana na upendo wa kweli, likafanyika kitakatifu, akatoka mtoto mtakatifu.
Kuna daktari mmoja nafikiri andikia gazeti moja hapo, sikumbuki lipi. Anasema tendo hili sio tendo la ndoa, itwe tendo la uumbaji, ili kila mmoja anavyoshiriki ajue hapa anaenda kuumba.
Lakini kuna mengine pia mengine, naam, si kila wakati ya.
Lakini sasa si kila wakati naumba, sio kila kwa hiyo sasa ikiwa hivyo itakuwa imepotosha maana nyingine.
Naam, maana yake naam.
Lakini lengo la Mungu silikuwa ni hilo.
Ni umoja na uumbaji, umoja wa miili na umoja wa roho.
Ni umoja wa miili, umoja wa miili, umoja wa mioyo na roho.
Alafu sasa uumbaji ni tunda la umoja huo, la ushiriki na yeye Mungu pamoja na yeye.
Naam, kwa upendo. Naam.
Na
Unaona, ndio tauhidi hiyo eh? Ya nne, haki ya hifadhi njema, amani na usalama. Hapa namkumbuka sana Monsieur Kangalawe.
yes.
Anasema mle ndani ya tumbo mle iwe ni tabernakulo ya mtoto mpya.
Yes.
Unakumbuka eh?
Ndio.
Tulisema hapa haki ya hifadhi njema, amani na usalama. Haki ya kutambuliwa utu wake, heshima yake na hadhi yake. Katekisimu inasema toka nukta ile ya kuumbwa, huyu ni mtu kweli mwenye haki ya kutambuliwa, kuheshimiwa na kulindwa na kuthaminiwa utu wake. Haki ya afya njema kupitia matunzo ya mama. Haki ya kutendewa vema na wazazi, hasa mama. Nasema hasa mama, si kwamba baba hahusiki, lakini hasa mama. Akina mama wakati mwingine mnatugeuka sana sana, pamoja na haki zenu hizo. Haki ya kuzaliwa salama, sio vipande vipande. Haki ya kupewa jina, na sisi tunakubaliana na wao, ila sisi tunataka huyu mtoto apewe jina akiwa tumboni mwa mama, sio baada ya hatua fulani. Na haki ya kutambuliwa uraia wake. Kwani sio raia jamani? Hao lakini mahiri wa leo hao walitoka wapi? Sio walitoka huko huko.
Huko.
Toka sasa ili uwe raia leo lazima kwamba ulikuwa raia kabla hujazaliwa. Sawa sawa eh? Basi wapendwa mnaosikiliza, tumechukua muda mrefu. Basi unajua tena mambo haya ilikuwa mazuri tunapojadili mambo haya. Tunataka kusema kwamba katiba hii rasimu ya katiba inayopendekezwa kwa mtazamo wa sisi wetu sisi watetezi uhai ina mapungufu mengi, mapungufu makubwa, na ambayo tukisema turuhusu tutakuwa tunajitia kitanzi. Ni afadhali tuirudishe kwenye bunge la katiba iandikwe tena wakizingatia haya mapungufu ambayo tumeyasema, ili kuiboresha katiba iwe nzuri zaidi.
Tena mapungufu ya hatari, ya hatari mno.
Hasa ya hatari hatari sana. Sasa inagusa uhai.
Asante mwenyekiti, kaka Mahili na dada Grace.
Naam. Naam.
Ninashukuru, mimi sina shaka wasikilizaji wetu wametufuatilia vizuri sana na wameweza kuelewa tunapoendelea kuichambua katiba hii ya katiba, hususan ile sura ya 5, haki za binadamu. Naamini kila mmoja ameweza kupata mwanga. Kwa hiyo kama ambavyo umesema, tuisome, tuielewe, ili isije tukairuhusu mwisho wa siku tukaanza kujilaumu, da, tungejua, tungejua, tunakuwa tumeshachelewa.
Naam.
Kwa hiyo ninaamini wasikilizaji wangu, ukijitahidi, yani jitahidi uweze uwezavyo, uweze kuipata, kuisoma kwa umakini zaidi na uweze kuchambua moja baada ya nyingine. Hivi hapa ilikuwa inamaanisha kitu gani? Huu uzazi salama ulikuwa anamaanisha nini?
Kwa hiyo tuliangalie hilo. Kwa sababu tumeongea muda mrefu, naomba tukupishe sasa nawe msikilizaji uweze kushiriki pamoja kupitia zile namba zetu ya 0222771734 au 0784313587 na 0768885588. Maoni yako nitapitia pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook na katika ule mtandao wetu wa Push. Karibu, milango iko wazi. Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari ya kwako?
Habari ya kwangu ni nzuri, naomba niingie moja kwa moja kwenye mada.
Karibu.
Asante. Mi kwanza natoa pongezi kwa wana Pro Life kwa sababu mimi mwenyewe ni mdau kwa elimu wanayoendelea kutoa juu ya katiba yetu.
Hongera.
Lakini katiba yetu nafikiri kwa ujumla inajulikana kwamba ilivyochakachuliwa kutoka mwanzo na mazingira yalipatikana, katiba inajulikana. Lakini tusimame hasa kwenye mada tunayoongelea, kwa sababu kipengele kilichowekwa kinachozungumzia haki ya binadamu, huwezi ukawa unasema kuvuna ni mwezi wa 6 alafu hujui kupanda ni mwezi wa ngapi, kwa sababu wameweka kwamba kipengele cha kumtambua mtoto mdogo kwamba sheria inamtambua mtoto mpaka miaka 18. Chini ya 18 mtu yeyote atakayevunja haki ya huyu mtu ni mtoto, lakini hujui huyu mtoto anaanzia lini. Ndio hiyo kusema kwamba huwezi kusema kwamba unapangia mwezi wa 6 atavuna, lakini hujui unavuna unapanda mwezi wa ngapi. Kwa hiyo hiyo ndio mahali ambapo mimi naona kwamba yani wamefanya vitu kama vile tu kwamba bora lipite, funika kikombe mwanaharamu apite. Kwa hiyo mimi nasema kama mimi mdau wa kipindi cha Pro Life au mtetezi wa haki za watoto au haki za binadamu, siungi kabisa hiyo kipengele, labda ifutwe kabisa kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitambui haki ya binadamu. Lakini kama itakuwa inatambua haki ya binadamu, irudishwe upya, hao waliotunga waanze kuandika upya kwamba haki ya binadamu inaanzia lini. Sasa hivi serikali yetu hizi vyombo vya habari vinahamasisha utoaji wa mimba kutumia hizi vipandikizi, hawatambui kama pale wanavunja haki ya huyo mtoto ambaye wao wanasema sheria inamlinda. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Asante sana. Ni nani?
Unaongea na Daniel Sahame kutoka parokia Tokeo la Bwana, Burka, Arusha.
Asante Daniel.
Asante.
Haya. Hello.
Hello, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari kwako?
Salama dada, habari ya?
Njema, karibu.
Nimesikiliza mada zote vizuri na vipengele vyote vya juu ya haki ya kuishi mwanadamu. Imeainishwa tu kuna haki ya kuishi kwa binadamu yoyote, lakini mheshimiwa alivyotufafanulia hapo inaonekana tena, yani kuna utofauti mkubwa katika hizi haki zilivyo. Haki ya mtoto tumeona, haki ya mama nayo tumeona. Sasa tumeona kuwa mtoto ana uwezo wa kusema, kufanya chochote kile, lakini sasa kuna huyu mtoto chini kabisa ambaye bado yuko tumboni, hana uwezo wa kusema, na vile vile haki ya kina mama juu ya haki zao. Sasa kuna mahali pamenitatiza kidogo kwenye upande wa haki za kina baba, hapo sijavisikia. Sasa ndio kitu ambacho kimeniuzi, nikasema ngoja nipige simu, kwa sababu haki ya mama tumeisikia, haki ya mtoto tumeipata vizuri. Hii ya baba iko kisehemu gani? Kama hii katiba sio kwamba iko kisiasa zaidi na iko sijui ni kiitikadi gani, mimi sijajua.
Hata ya wazazi.
Mi naomba tu hata kupitia kwenye vyombo vyetu vya redio, basi tujifunze kupitia kwenye vyombo hivi vya redio. Hata kama sijasoma hii katiba, napata picha kabisa katiba hii ni hovyo na haifai, haitusaidii kabisa katika maisha yetu huko tunakoelekea.
Asante sana. Ni nani?
Mimi ni Fideli Sobo Batila nikiwa hapo Garasi.
Asante Fidelisi. Haya. Hello.
Halo, habari?
Njema kabisa, habari kwako?
Habari za huko?
Salama kabisa, karibu.
Asante. Ni hivi,
Ndio.
Mimi niwashukuru kwa hiyo session ambayo mmeweka. Kuna mambo mengi ambayo mmeyazungumza, lakini kwa nataka niseme mambo machache na hasa yanayohusu pale haki za wanawake.
Yeah.
Nitaanzia hapo. Mimi ninavyojua ni kwamba katiba wanaita wenyewe is a living document. Unaona, ni kitu ambacho kinatembea, kinakwenda kwa maana ya uhai. Kwa hivyo kinategemea hata muda na wakati pia. Sasa nisema kama mimi nadhani wenzetu waliweka ile haki za kina mama pale, ukizingatia huku nyuma kwanza zimetajwa haki za binadamu zote, binadamu hawa wakiwepo wale wanaume. Nadhani walivyoweka kipengele hiki cha haki za kina mama kwa nia ya kuemphasize, kusisitiza, unaona, kwa sababu experience inaonyesha kwamba hili ndio kundi ambalo kwa asilimia kubwa sana limekuwa likikosa haki hizi, haki ya ardhi, haki ya kurithi, haki mbalimbali tu, wamekuwa wakipata manyanyaso ukifananisha na haki za wanaume. Kwa mimi nadhani tukizingatia kwamba katiba ni kitu ambacho kina uhai, kinakwenda, basi labda itafika wakati sasa wanaume nao wataonekana hawana haki au waamini kwamba wanabanwa na akina mama, labda wataweka kwa sasa mimi nadhani niseme kwamba iko sawa. Lakini niseme jambo sehemu nyingine ile ya haki za watoto pale. Haki za watoto wenzetu wale waliweka wakasema kwamba sikilizwa mtoto. Mimi naona kama iko sahihi, kwa sababu mtoto pia kama binadamu maanake ana haki ya kusikilizwa. Hatuwezi kuchukulia tu kwamba kwa mpaka umri fulani ndo wawe wana haki ya kusikilizwa. Tumeona kwenye katiba hii, hata katiba iliyopita, freedom of expression. Lakini tuchukulie tu sasa, huyu mtoto ndio ana miaka 5, lakini shuleni kule anaona mwalimu wake anavuta bange. Sasa akija kusema kwa baba kwamba baba, mwalimu tumeona wanavuta bange, hivi asiseme, alafu mtachukuaje hatua? Mtafanyaje prevention? Lazima aseme, asikilizwe, alafu ili muweze na nyie kujua utaratibu kwamba hapana, kwamba sasa kama walimu wanavuta bange, basi hii shule ina matatizo. Huwezi kutafuta namna ya kwa mimi nadhani mambo ya msingi. Lakini la tatu la mwisho niseme hivi kwamba katiba kwa vyovyote vile ninavyojua haiwezi kuchukua matakwa ya makundi yote duniani at a time, yani kwa maana ya wakati mmoja, haiwezekani hata kidogo. Hata kama ingekuwa katiba labda ya malaika, labda mara nyingine sijui, lakini nadhani inakuwa ni vigumu sana, isipokuwa yanaangaliwa mambo ya msingi ya wakati huo na nguvu iliyokuwepo. Mimi nadhani kuna vitu vya msingi. Kwa mfano leo tukitizama utaona wazi kabisa yako maeneo ambayo hayakuwepo kabla, sasa hivi walau yanakuwepo. Kwa mfano kama haya maeneo ambayo wanasema sasa mtu anaweza kuwa na haki ya kufanya petition ya kupinga matokeo ya urais kwa mahakamani. Maneno haya hayakuzungumzwa before. Sasa mimi nadhani tufike mahala tuone tu kwamba eneo gani, maeneo gani angalau imepatikana na maeneo mengine yataendelea kufanya kazi. Lakini ubaya zaidi niseme hivyo, kama hii ndio itakuwa haifai kwa sababu tu ya maeneo fulani ambayo tunaona hayako sawa, ndio maana tutarudi kwenye katiba 77. Hivi ya 77 ndio tuseme itakuwa bora zaidi kuliko hii ambayo imetengenezwa sasa. Asante, nikushukuru. Naitwa Martin Jackson.
Asante. Haya.
Tuna dada Yepi, ngoja tumjibu Martin moja kwa moja.
Yeah.
Moja kwa moja. Kwanza mshukuru, mimi nakushukuru kweli kweli, umetuletea mawazo hayo.
Sana.
Ni kweli katiba haiwezi kubeba hisia za kila kundi, ni kweli. Lakini pia ilikuwa vibaya kualika makundi kupeleka hisia zao zikaandikwa kwenye katiba. Hii ilikuwa mbaya. Kwa hiyo ndugu Martin, unavyoondoka, na mimi nakubaliana kwamba kweli katiba haiwezi kuandika hisia za makundi yote, haiwezekani.
Na baadhi ya makundi sio ya
Lakini pia haikuwa sahihi kuandika hisia za baadhi ya makundi, na kwa bahati mbaya nadhani walikuwa na namna fulani ya kuwezesha, bila shaka, sina hakika. Hata hivyo, kwa nini tusikae katika universal human rights badala ya kuzungumzia haki za makundi makundi? Kuna zile haki za msingi za binadamu ambazo ndizo sisi tunasema katiba hii bahati mbaya haijafanya. Yaani tungetamani tuone hizo Haki za binadamu kimataifa na kitaifa. Sasa tuna shauri basi katiba hii rasimu hii irudishwe ili waandike zile haki za kweli za binadamu, kuondoa mkanganyiko huu wa kuwa na haki za makundi makundi ambayo kwa kweli hayajengi haki za msingi za binadamu. La kwanza. La pili, kama kaka yangu unaona kwamba sababu katiba ni a living document, nitakubaliana na wewe kwamba umefika wakati wa kuandika haki za wanawake. Ni kweli kabisa, mimi nakubaliana na wewe, lakini utuambie ni karne gani na lini ziliandikwa haki za wanaume ambazo ndizo zinakuwa msingi wa rejea ya ukatili kwa wanawake, kuonewa wanawake, dhuluma wanawake na nini kingine,
Unyanyasaji.
Unyanyasaji yote.
kwamba wanawake hawaheshimiwi. Kwa hiyo mimi sisi watetezi uhai, kama utatupatia hiyo document ambayo imeandikwa wakati wowote ule katika historia ya maisha ya mwanadamu, ambayo ndio ilikuwa reference, ndio ilikuwa rejea kwa mwanamke kunyimwa hizo haki, nitafurahi sana. Lakini kwa vile haijaandikwa, sasa nadhani iko haja kama tunaandika haja yani kama unachukua haki za mwanamke kama ulinganifu, tunataka ile yardstick, kile kipimo cha kulinganishia kiwepo, tukisome, ndipo tutakuwa na hoja ya kweli kwamba wanawake kwa miaka yote wameonewa, wamebaguliwa, wamenyanyaswa na mambo kama yale. Lakini kama hiyo haipo, nadhani haitakuwa sahihi hata mara moja kuandika haki za wanawake kwa kuassume kwamba wanaonewa, wanafanya vile. Hapana.
Mtoto sasa kulinda,
Mtoto, umesema safi kwamba mtoto wa miaka 5, umetoa mfano mzuri sana, miaka 5 akiona mwalimu anavuta bangi, ni kweli akasema kwa baba yake, lakini kama akasema kwa baba sio kama itasaidia sasa.
hata kama akionewa na mzazi.
Shida yetu hapa ni amesema tafsiri ya mtoto. Mtoto ni mtu yeyote mwenye umri wa chini ya miaka 18. Je, anayetambaa na yeye ana uhuru, ana haki ya kutoa mawazo? Atatoaje mawazo? Labda kulia, labda kuomba chakula, labda. Na je, yule aliyemo tumboni? Nadhani hapo ndugu yangu Martin kidogo ume kama vile umekimbia kimbia hivi kwamba kuna mtoto, yani utoto wetu unaanza tumboni na sio hatua fulani. Tusimfikirie mtoto yule anayeweza kujieleza, tumfikirie pia mtoto yule asiyeweza kujieleza. Ndio hasa hasa huyu ambaye yuko ndani ya tumbo la mama. Huyu badala ya kumsikiliza, badala ya kupata mawazo yake, ndiye sasa tunamchinja, wala hatumsikilizi kamwe. Nilitaka tu niongeze, labda ndugu Heri unataka kuongeza?
Ni hicho tu kwamba hawa sasa ambao kama ni kusikilizwa na kulindwa, hiyo kinyume sasa ya kusikilizwa na kulindwa, ndio wanaoangamizwa, ndio wanaouawa kikatili, na ndio wanaopewa vidhibiti mimba, maana chini ya umri wa miaka 18.
Nadhani. No.
Na ile rasimu ya ile ya Safe Motherhood Bill iliyokuwa wakati ule ilikuwa imeeleza hivyo kwamba wawe na haki ya kupata vidhibiti mimba, wawe na haki ya kutoa mimba, wawe haki ya kufanya nini.
Iko ndani. Ipo hapa ndani mweka hapa.
Sasa je, hapo ni kumlinda mtoto au kumharibu?
Au kumwambia mwanamke awe na haki ya kutumia vidhibiti mimba wakati unaharibu afya yake, akili yake. Lakini pia ndugu yangu niseme hivi, reference yetu sio katiba ya mwaka 77, 1977, hapana. Sisi haturejei katiba ile. Tunasema rasimu hii
Ina mapungufu 1, 2, 3.
ina mapungufu na tuyafanyie kazi. Yaani tuirudishe ikaandike tena, ikaandike upya ili kuondoa mapungufu hayo. Kwa mfano, pungufu moja kubwa sana ni kuwagawa watu katika makundi makundi na kuwapa haki. Huo ni upungufu mkubwa sana ambao hatuwezi kukataa. Kwa hiyo tuirudishe, ituletee haki za binadamu ambazo ni universal, zinakata across ulemavu, across wanawake, across wanaume, across watoto. Hii ndio tunataka katiba ya namna ile, kwa sababu ni katiba ni kitu cha kudumu miaka mingi ijayo.
Asante mwenyekiti. Hello.
Halo.
Habari?
Habari nzuri tu.
Karibu.
Asante. Mimi naitwa Baba Hedi Kivingi, niko Shodani Mafinga huku. Mimi nitaka nijue kwamba nasikiliza kipindi chenu kwamba mtoto ni kuanzia miaka 18 kushuka chini. Je, inafika mahala kwamba mtu anakuwa na umri wa miaka 18 anapata mimba, huyo anakuwa ni mtoto, ni mtoto mdogo, anakuwa ni kijana. Swali la pili, inafika mahala kwamba mtu unakuwa na mke ndani ya nyumba, familia, tuseme unyanyasaji ule.
Kwamba mtu baba unamwambia jambo fulani mke wako, inafika mara mke wako hakusikilizi, anakuona kama aidha unaonea familia au unaonea tuseme watoto kwa ujumla. Je, ile hali ya kutosikika mimi sauti yangu kama baba ni kunyanyasika au ni amani ndani ya nyumba? Swali la tatu, kwamba mtu anaweza kawa ameugua akatolewa kiungo chake kwenye mwili, tuchukulie figo au kiungo chochote kwenye mwili. Je, ile ni dalili ya mauaji au inakuwa ni kitu gani? Swali la nne, unanisikia?
Ndio.
Ndio.
Swali la nne kwamba inafika mahala kwamba mtu ndani ya familia au ndani ya jamii anatokea mtu kichaa, amepelekwa Mirembe kutibiwa kichaa chake haponi, ameua mtu mmoja. Amepelekwa Mirembe mara pili, ameua mtu wa pili, akapelekwa Mirembe akarudishwa, anaua watu watatu. Je, yule mtu akiuawa, tukiua kwa manufaa ya jamii, inakuwa ni dhambi au sio dhambi? Mimi nawatakia kazi njema. Naitwa Baba Teddy Kinge, msalimie mzee Agama.
Nakushukuru sana. Naam.
Mwenyekiti, muda wetu sio rafiki, kwa hiyo wakati unatoa majibu tufanye summary kidogo.
Basi labda tutamjibu juma lijalo, lakini niseme tu kwamba
Yaani amenikumbusha kwamba unaua mtu kwa ajili ya
umma,
ile mada zilizopita.
Ili kulinda umma.
kulinda umma kuli walio wengi. Sasa kule muda umekwenda, sasa sijui tufanyeje?
Kwa faida ya wengi.
Tuombe tumjibu juma lijalo, nadhani bila shaka. Nadhani tuanze kakangu Teddy Kivinge, juma lijalo tunaanza na maswali yako hayo ili tuweze kuyamaliza.
Ikiwezekana. Na maswala yako.
Ni ya msingi sana na mazuri kweli kweli.
Sawa.
Tutaanza naye wiki ijayo.
Amina, na naamini mmeyachukua vizuri.
Naam, na wale ambao wanasikiliza, wanaendelea kutusikiliza, basi naomba tuwe pamoja, na ninashukuru sana kama ndugu yangu Martin hapo wiki ijayo tena awepo atupe pia changamoto. Inatueleza twende namna gani pamoja tupate katiba nzuri.
Ndio, naomba niyatazame maoni tu ya hawa ndugu zetu.
Naam.
Yanaitwa Matthew Fabiani kutoka Mpwapwa Sokoni. Anasema sidhani kama hii katiba inatufaa kwa huu wakati tulionao, maana mambo mengi yamefichwa na yamefungwa fungwa.
Naam.
Vitusi Justini yeye kutoka Singida anasema kwanza katiba itakuwa imekiuka mambo mengi sana mpaka tuisome ndo tuisome ndo tutagundua, na ndio maana nikasema kwamba tujitahidi kuitafuta ili tuisome kwa makini tuielewe.
Bahati mbaya hakuna.
Ili
Sisi tulikuwa parokia Makiungu kule Singida juzi juzi hapa. Niliongea kanisani, hakuna hata mmoja aliyeiona. Sio kusoma, aliyeiona katiba.
Ndio.
Parokia nzima. Sijui kama kule kwako Dodoma ipo.
Sisi sijaenda.
Mimi najua kule kwangu Ngombo haipo kabisa. Kwanza habari ya katiba nasikia kitu hewani huko.
Makungu Riako moja kutoka Denmark anasema ukweli kuhusu katiba, kuna makundi ambayo hayamo kwenye hii katiba na ukisoma kwa makini haijawabana sana viongozi wa nchi. Huyo ni Makungu. Lakini Saidi Athmani amesema anapata elimu na kuelewa zaidi na yupo pamoja nasi, lakini wengine wote wameshukuru kwamba wapo pamoja nasi katika kipindi hiki cha Pro Life na tukiendelea kutazama hii mada ambayo tumeleta hapa. Anasema dada Happy, sisi wa Afrika tuna tatizo la utumwa wa kifikra, ndio maana tunajidanganya kwa kuiga vitu kinachoita haki za watoto.
Okay, sawa sawa.
Tunapotea. Ndivyo ambavyo ameandika Mwalimu Msoka yeye kutoka kule Tanga.
Nashukuru.
Anasema mimi naona haki sawa kwa wote hapo haipo hata kidogo hapo kwenye katiba mpya. Mfano mwanamke ana haki lakini mzee ana fursa. Anaitwa Paulina Senshirima.
Nashukuru.
Mwanamke ana haki, mzee ana fursa. Ni maoni ambayo nimesoma kupitia ule kurasa wa Facebook na mtandao wa Push. Jamani, muda wetu sio rafiki, naomba nirudi kwenu tena kwa ajili ya kuzungumza kitu kabla hatujasitisha kipindi chetu cha leo.
Kwa kweli nadhani tuahirishe tu hapo ili tumuombe leo Grace aweze kutufungia kwa sala ili juma lijalo tuanze na haya maswali ambayo na maswali na maoni ambayo tumetoa.
Ndio. Asante.
Asante sana. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa saa hii nzuri. Nakushukuru kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Nakushukuru kwa ajili ya Radio Maria. Na kuomba Mungu tunapoondoka katika kipindi hiki ukatuongoze tuweze kufika majumbani kwetu, Kadiri ya mapenzi yako tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina.
Na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Na msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kumbuka tu kwamba tumekuwa pamoja katika kipindi cha Pro Life tukiendelea kuichambua katiba sura ya 5, haki za binadamu, wajibu wa raia, jamii na mamlaka za nchi. Lakini basi tulikuwa tunajikita zaidi kwa kuangalia haki hizi za binadamu, hususani kwa watoto ambao wako bado matumboni. Wao je, haki zao ni zipi? Ninaamini kila mmoja ameweza kushiriki kwa upande wake, na kama ambavyo tumeendelea kusema, tujitahidi basi kuisoma hii katiba tuielewe, ili hata tukija kuamua kwamba ndio yenyewe, tusije tukarudi nyuma tukasema kwamba kumbe hapa palikuwa hivi, hatukujua. Kwa hiyo tuisome kwa makini, tuielewe, na mwisho wa siku tuweze kuamua kitu ambacho ni sahihi kwa faida ya taifa letu. Niwashukuru sana Pro Life, mwenyekiti Mzee Hagamu, kaka Mahili, asante, na dada Grace pia ninawashukuru. Wasikilizaji wote wa Radio Maria, asanteni. Kwa niaba yao mimi naitwa Happiness Mlewa, niwatakieni nyote usikivu mwema vipindi mbalimbali kutoka hapa Radio Maria.
Na nina mashaka na wewe